Naam, tukitoka Tanzania sasa turudi humu nchini ambapo baraza la mtihani ya kitaifa humu nchini KNEC limesema kwamba linazidi kufanya uchunguzi kuhusiana na madai ya udanganyifu wa mtihani ya kitaifa inayojiri ama kama ilivyo madai kama ilivyojitokeza. Baraza hili basi limetaja kwamba wanafunzi kadhaa pamoja na walimu waliohusika katika udanganyifu huo wamekamatwa na baadhi yao kufikishwa mahakamani. Wakati huo muungano wa vyama vya watumishi wa umma humu nchini umetaka serikali basi kulifutilia mbali baraza hilo kwa kufeli katika kudhibiti wizi wa mtihani. Nick Wambua na taarifa hiyo kwa kina.
Visa vya udanganyifu katika mtihani wa kitaifa unaoendelea vimezua hisia kali na kuliweka Baraza la Taifa la Mtihani KNEC taabani, huku wito ukitolewa na washikadau wa muungano wa vyama vya watumishi wa umma nchini kwa serikali kulivunja baraza hilo.
The Cabinet Secretary, Minister of Education, and I want to address you, please. Can you sit squarely and send home these Kenya National Examination Council fellows?
Lakini baraza hilo limejitetea kwa kutoa idadi ya washukiwa waliohusika katika udanganyifu na maeneo yaliyohusishwa. Zaidi ya walimu 15 kutoka maeneo tofauti wamehusika, huku wanafunzi zaidi ya 20 wakikamatwa.
You don't need to have the so-called genuine papers to be arrested, so long as you have materials that you claim they are 2015 examination. You are arrested for cheating public because you are expected not to do that by our law.
Vyama hivyo vikikongamana jijini Mombasa vimetishia kuwa walimu watasusia mpango wa kusahihisha mtihani hiyo iwapo wakuu wa KNEC hawatajiuzulu au kufutwa kazi.
The council has obtained copies of the alleged leaked papers whose pages were circulated in the social media and even on local TV channels this week. And we have launched an investigation to this matter to identify the possible sources of this paper, and this investigation is ongoing.
As an A who had all the papers, he goes to do dentistry, medicine, surgery. What kind of surgeons? What kind of dentists are we going to have? Akina Wairimu.
Aidha, baraza la KNEC limekubali kuwa huenda kukawa na ufa katika baraza hilo na kuahidi kuwa watazidi kufanya uchunguzi katika nyanja zote zinazohusika na mtihani huo.
There could be bad elements in the system, not just KNEC, but the entire administration of the examination system. We are not limiting ourselves to external forces. We are also looking at ourselves, and we are also doing investigations in every area.
Licha ya baraza la mitihani kutangaza vita dhidi ya udanganyifu wa mitihani, muungano wa wafanyikazi umeahidi kwamba utafanya kila juhudi kuona kwamba SRC imeondolewa mamlakani, kwani huenda mgomo wa walimu ulichangia katika udanganyifu huu wa mtihani. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.